Saa 10 sasa ndio mida kupika futari ya kuandaa. Huyu mchizi wangu sijui kafunga leo, sijui inakuwaje. Ngoja niinuke na kuandaa. Wewe Miraji?
Shikamoo.
Mara babu jambo. Vipi umefunga?
Funga nini? Mimi sijacheza mpira leo.
Mwanangu Miraji. Wewe si Muislamu lakini?
Sasa funga.
Mwanangu na Ramadhani uone aibu unatembea na kichupi?
Za chupi hivi bepensi hivi mkubwa mara anaanza.
Kwa kipindi hichi sio nguo ya kuvaa mwanangu. Hichi kipindi sio cha kuvaa nguo kama hii. Mwanangu unanuka bange, si ndio skanka unaitwa. Mbona umeharibika Miraji lakini? Hivi unajielewa kweli Miraji wewe? Unanitia aibu mwanangu hapa mtaani.
Mama bwana, shaanza malalamiko yako bwana.
Sana za malalamiko yako, yaani wewe mtoto unanitia aibu hata sielewi kwa sababu gani.
Wa mimi kaushie bwana.
Nikukaushie eh? Sawa, nitakukaushia mwanangu usijali. Umesikia mimi nitakukaushia.
Ha! Ni mkubwa hivi.
Eh.
Ni mkubwa sufuria za matupu mimi nikajua
Sasa sifuria kwa tupo nataka nimweke nani chakula?
Mkubwa unazingua bwana.
Mimi sizingua, unazingua wewe. Wewe sio mtoto mdogo ukashinda kufunga Ramadhani wewe. Miaka ya nyuma ulikuwa unafunga sana, kwa hiyo usifunge. Pasua vyombo vyote lakini chakula hakuna. Na ukitaka chakula kwa wewe kutoka hospitali.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndio hivyo nini? Au nilichokiongea hapa hatujaelewana. Nimesema yeye sipendi kurudia vitu mara mbili mbili. Napenda tukiongea mara moja tuelewane. So ukiwa serious na mimi utanifuata. So tunasimama vichochoroni, sipendi, sijapenda na sitaki nisimamishe. Hii ni mara mwanzo, sijui mwanzo na mwisho, I don't know. Napenda tukiongea kitu mara moja tuelewane. So unanizungusha zungusha. So ukiwa serious utanifuata mimi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Sheikh Abdul, nini kinaendelea hapa katika vichochoro? Ukizingatia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi wa kuchuma yaliyo mema kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh, nilikuwa namuelekeza kwamba Ramadhani afunge.
Ulikuwa unaelekeza nini?
Nimeyasikia yote mliokuwa mnaongea, lakini kama umempenda binti, ni heri ukaondoka ukaenda katika familia yake.
Mbona wewe mzee sikuelewi? Unapenda kuingia mambo ya watu. Si upite kama una shida zako unapita. Unakuta sasa unasimama hapo unaanza kuongea ongea ueleweki.
Astaghfirullah alazim.
Shida nini?
Wallahi alazim.
Yaani kufuatilia tu mambo ya watu. Yako amekushinda.
Sheikh, siwezi kuyasikiliza yaliyomo, lakini nikuulize swali, umempenda yule binti?
Sheikh, nimetokea kumpenda sana.
Basi kama umetokea kumpenda, tusimchukize Allah katika vichochoro. Kama wewe umeshindwa swala la ndoa, mimi nitalisimamia na tutaenda nyumbani kwao kumchukua yule binti awe mwanamwali wako katika nyumba yako na kukufurahisha na kuwa pambo la nyumba yako pia.
Shukrani.
Basi ni muda wa swala huu, tuelekee msikitini tukaweze kupata swala.
Nikatangulia.
Twende tu wote kwa pamoja. Amina inshallah.